Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Tunamuomba Yusufu Diwani arudi apopotoe tena hapa. Min anna lahu fi samai rabban, ile irabu yake ni nini? Sio maqulul qawl fi mahali nasb. Yeye aliporuka akaruka fima yaqulu wa yad'i, akaishia hapo hapo. Ile sehemu ya ambayo ina mzozo min anna lahu fi samai rabba hakuigusa, akaacha hivyo hivyo akatafsiri tu. Sasa mimi nidhani labda atakuwa na akili timamu kama anavyodai kwamba mimi nitakuwa na akili timamu. Nidhani na yeye atakuwa na akili timamu, atakuja kupopotoa kwa min anna lahu fi samai rabba, atie irabu, akaikimbia. Alafu akadai kwamba mimi sijui Kiarabu wala sijui irabu, ni mtupu. Sasa mtupu ni nani sasa? Mbona wewe wakimbia hoja? Rudi hapo ukapopotoe min anna lahu fi samai rabba, irabu yake ni ipi? Alafu yale maneno yameanza, Imam Tabari anasema wa inni la adhunnu Musa kadhiban, na mimi namdhania huyo Musa ni muongo. Fi madha? Fima yaqulu wa yad'i, katika yale anayosema na kuyadai. Ni yapi anayosema na kuyadai? Imam Tabari hakuishia hapo, akasema min anna lahu fi samai rabba, madai yake Musa anavyodai kwamba eti huko juu huko ana Mola arsalahu ilaina, aliyemtuma kwetu. Sasa alivyokuwa mjanja mjanja na mtoto wa mjini kama wanavyojiita wenyewe, yule kijana wake yule anasema sisi watoto wa mjini tumekulia hapa hapa mjini, eti anasema kwamba min anna lahu fi samai rabba. Angesema min anna li, min anna li, ingekuwa kweli hapo Musa amemwambia, lakini anasema min anna lahu, wala hakuna alaka yoyote ya kusema hivyo. Arsalahu ilaina.
Sasa alaka ya hayo maneno na tunachozungumza ni nini?
Ni nini?
Iko wapi? Hii inaonyesha kabisa kaisha potea na hajui hata cha kusema, anatokaje? Hajui kabisa. Hebu sikiliza maneno, fima yaqulu, katika mambo ambayo anayo yasema.
Nasema
Huyu ni nani? Firauni huyu. Wayadai, na anayoyadai. Nani anadai? Firauni. Anadai nini? Min anna lahu, ya kwamba anaye huyo Musa. Min anna lahu, sio min anna li, sio min anna li. Unaelewa vizuri?
Naam.
Haya ni maneno ya Firauni, anamsemea nani?
Musa.
Anasema min anna lahu, sio min anna li. Ingekuwa amesema min anna li, ingekuwa kweli Musa kasema maneno hayo, na Firauni angekuwa anakoti maneno yaliyosemwa na nani? Lakini amesema min anna lahu, maana yake Firauni anamsemea Nabii Musa alayhi salatu wasalam.
Na Musa.
Wewe bwana diwani, mbona walishatu matango pori bwana? Hao wanawafundisha, ikiwa wewe mwenyewe ni taabani kiasi hicho, hao wanaokutegemea unawalisha nini? Qur'ani hujui, Kiarabu hujui, muradi wa maneno hujui, alafu tuhumu sisi Ahlus-Sunna kwamba sisi hatujui chochote. Sasa huyu bwana huyu ameruka patupu. Nataka niwaambie kama kuna mtu amemwagiza kwamba aje atutopotoe sisi Ahlus-Sunna, wallahi amekalia kuti bovu, kuti ambalo lishakauka, ataanguka muda wote, kwa sababu na diwani hana chochote akijuacho. Sasa mimi nataka nikwambieni, tunamuomba Yusufu Diwani arudi apopotoe tena hapa. Min anna lahu fi samai rabban, ile irabu yake ni nini? Sio maqulul qawl fi mahali nasb. Yeye aliporuka akaruka fima yaqulu wa yad'i, akaishia hapo hapo. Ile sehemu ya ambayo ina mzozo min anna lahu fi samai rabba hakuigusa, akaacha hivyo hivyo akatafsiri tu. Sasa mimi nidhani labda atakuwa na akili timamu kama anavyodai kwamba mimi nitakuwa na akili timamu. Nidhani na yeye atakuwa na akili timamu, atakuja kupopotoa kwa min anna lahu fi samai rabba, atie irabu, akaikimbia. Alafu akadai kwamba mimi sijui Kiarabu wala sijui irabu, ni mtupu. Sasa mtupu ni nani sasa? Mbona wewe wakimbia hoja? Rudi hapo ukapopotoe min anna lahu fi samai rabba, irabu yake ni ipi?